Utafiti uliotolewa na shirika la utafiti nchini Kenya TIFA unasema asilimia 81 Wakenya waliohojiwa wanaunga mkono maandamano zinazoongozwa na Gen Z kutaka mageuzi. Utafiti huo uliochukua sampuli za Wakenya 1507 ulifanywa kati ya Jumanne na Jumatano kwa kutumia mahojiano ya simu kama mbinu ya kukusanya data. Asilimia 83 waliohojiwa kati ya umri wa miaka 18 hadi 84 waliunga mkono vuguvugu la Gen Z, huku wale wenye umri wa kati ya miaka 85 na zaidi walichukua asilimia 80. Asilimia 11 ya waliohojiwa walisema waliandamana mitaani, asilimia 5 wakisema walitoa maji, chakula, usafiri na fulana kwa ajili ya waandamanaji. Asilimia 4 ya waliohojiwa walisema walishiriki mikutano mbalimbali ya X-Space, huku asilimia 2 wakisema walichanga fedha kwa ajili ya maandamano. Vuguvugu hilo linaungwa mkono pakubwa miongoni mwa waliohojiwa Nairobi, Nyanza, mkoa wa Kati, Kaskazini Mashariki na Mashariki, ambapo lilipata kura zaidi ya asilimia 80. Katika kaunti za Magharibi na Bonde la Ufa, uungwaji mkono kwa vuguvugu ulihoji asilimia 79 na 73 mtawalia. Utafiti huo unaonyesha uungwaji mkono wa vuguvugu hilo unavuka misimamo ya vyama, ambapo asilimia 79 ya waliohojiwa ni washirika wa chama tawala nchini Kenya na asilimia 61 ni muungano wa upinzani. Hapo awali maandamano yalichochewa na mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao tayari uliondolewa, lakini kwa sasa yameongezeka na kuwa matukio ya vurugu na kusababisha hasara ya maisha na uharibifu mkubwa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.